إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منه وما لم نعلم أن تيسر لنا هذا الدرس بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Sifa za ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala jalla fi'ala. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aziteremshe sifa za amani na usalama kwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kwa wote waliojitahidi kushikamana na mafunzo yake na kufuata maelekezo yake hadi siku ya mwisho, tukimlilia Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao waliojitahidi kushikamana kwa nguvu na bidii na mafunzo aliyotuachia kiongozi wetu na mwalimu wetu na si mwingine ni Mtume Muhammadin, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie yeye na watu nyumbani kwake na wote waliojitahidi katika njia hiyo. Ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, kwanza na kabla ya yote natanguliza salamu ya Allah tabaraka wa taala nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bila shaka darasa hizi za fiqhi sunna ni katika darasa ambazo zinatusaidia sisi wazungumzaji na pia ndugu zangu nyinyi wasikilizaji katika hali ya kurekebisha yale ambayo labda tuliyasoma kabla ya wakati, na alhamdulillah labda muda mrefu umepita tumesahau, na alhamdulillah min babi qawlihi ta'ala, katika kupitia mlango ambao ni mlango wa ukumbusho aliyotukumbusha Allah tabaraka wa taala kupitia kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na kumbusha haki na kwa uhakika ukumbusho utawafaa waaminifu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na kama huwa kila siku ninakumbushia ninasema jambo hili au mihadhara hii au darasa kama hizi ambazo tunazipata ni moja miongoni mwa sababu zitakazowekwa mbele ya macho yetu ya sisi kuweza kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Anatuambia mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakaye shikamana na atakaye tafuta njia ya kutafuta elimu, basi awe na yaqini ya kwamba kadhalika Allah tabaraka wa taala atamrahisishia njia ya kuweza kumfikisha hadi peponi. Kwa hiyo ya Allahu ya Karim, ewe Mwenyezi Mungu, ewe mtukufu, tunakuomba turahisishie njia ya kuelekea peponi kwa bidii na juhudi tunazojitahidi kufanya katika kusikiliza darasa hizi na kuzisoma na kuzifuata, ili kesho keshokutwa tuweze kufuzu kwa pepo ambayo ulioandalia waaminifu. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine Allah akulipeni kila la kheri kwa usikilizaji na ufuatiliaji, na bado tunakutakieni kila la kheri, na insha Allah tuko wote kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Kama tulivyosoma katika darasa lililopita. Kwanza nakumbushia kwamba tunasoma kitabu cha Al-Fiqh Sunna, mwalimu wetu As-Sayyid Sabiq ambaye anatuelekeza katika darasa hili. Katika mlango ambao tuliusoma wiki iliyopita tuligusia mlango wa sunanu sala, sunna katika sala au sunna za sala ambazo mtu anaombwa kuzitekeleza kwa sababu ni katika zile sunna ambazo zilizowekewa mikazo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tulisoma hadi kwenye nitarudi nyuma kidogo tu kwenye sunna nambari 9. Hiyo ndio ambayo tulikuwa tumefikia katika darasa lililopita, na tulikuwa tumesoma ya kwamba sunna nambari 9 miongoni mwa sunna zilizowekewa mikazo katika swala ni adhikru fihi ay fi rukui, yani ni dhikri ambayo mtu anayesoma au yale matamshi ambayo mtu anayoyasoma katika nini? Katika rukuu, anapokuwa katika rukuu. Mwalimu anatuambia yustahabu dhikri fi rukui bilafdhin. Kwa hiyo neno ambalo lililowekwa na liliwekwa mkazo kabisa mtu kusoma anapokuwa katika tendo la kurukuu, anaomba kusoma subhana rabbiyal azim. Haya ndiyo maneno ambayo tunayapata kutoka kwa sahaba huyu anaitwa Uqba ibn Amir. Qala, anatuambia Uqba, lamma nazalat, pindi aya hii iliposhuka, aya hii inasomwa fasabbih bismi rabbikal azim katika Qur'ani. Aya hii iliposhuka, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliwaambia masahaba, Uqba anarekodi akisema qala lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alituambia papo hapo aya hii ilipoteremka akasema ij'aluha fi ruku'ikum, ij'alieni au aya hii ij'alieni katika rukuu yenu, au mtakapokuwa mkirukuu basi katika rukuu zenu aya hii mnaisoma. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama papo hapo, kama tunavyosoma katika dini, Mtume alayhi salatu wasallam, tutakuja kuona kwa mbele, anatukataza katu kabisa kuisoma Qur'ani tunapokuwa katika rukuu au tunapokuwa katika sujudu. Ni marufuku Muislam kusoma aya za Qur'ani kwa ukamilifu unapokuwa katika tendo la kurukuu au unapokuwa katika tendo la kusujudu. Kwa nini? Hiyo ni asababu al-ibadiyya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katufahamisha pasipo kutupa kabisa ufafanuzi kwa urefu kwa nini mtu asifanye hivyo. Kwa hiyo hapa haukuombwa kusoma aya hii kwa sababu tayari tumekatazwa, bali umeombwa kusoma subhana rabbiyal azim, kwa sababu Allah anatuambia fasabbih, na umsabihi na usabihi jina la Mola wako mtukufu. Kwa hiyo katika kuisoma aya hii unachukulia ya kwamba subhana rabbiyal azim ni sambamba kabisa na maelekezo ya aya hii anapotutaka Allah tabaraka wa taala tumtaje na tumtukuze katika nini? Katika sala. Hapo ndipo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kutokana na hadithi ya Uqba ibn Amir, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba ij'aluha fi ruku'ikum, aya hiyo au maneno hayo yajaalieni katika tendo la kurukuu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na rukuu kama tulivyosema, haya ndiyo maneno ambayo mtu ameombwa kusoma, subhana rabbiyal azim, utakaso ni wake Mwenyezi Mungu mtukufu, utakaso ni wake Mola wangu mtukufu, utakaso ni wake Mola wangu mtukufu, utakaso ni wake au utakatifu ni wake Mola wangu mtukufu, unaposema subhana rabbiyal azim. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, hadithi imepokelewa na Ahmad na kadhalika Hudhaifa ambaye pia ni sahaba mashuhuri sana, anapokea hadithi huku akituambia ya kwamba sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, niliswali pamoja na Bwana Mtume, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie. Fakana yaqulu, akawa yuko ana ada ya kusema fi ruku'ihi, katika rukuu yake. Na hapa ndipo tunapata ushahidi kamili ya kwamba mtu asisomi aya, pamoja na kuwa Bwana Mtume anatuambia, yani mtu asije akasema Mtume alituambia ij'aluha aya fi ruku'ikum. Hapana, Mtume akukusudia kwamba tusome aya hiyo ambayo ni fasabbih bismi rabbikal azim katika aya. Hapa Hudhaifa anatuwekea wazi, anatufafanulia kabisa na akivunja hoja ya watu wenye kusema ya kwamba mtu anaweza akasoma aya katika rukuu kwa sababu tayari tumeshakatazwa. Anatudhoofishia fikra hiyo ya kusoma aya hii katika rukuu Na kuto kuifahamu vizuri. Hudhaifa anasema nilikuwa nikiswali na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia katika rukuu Mtume akisema subhana rabbiyal azim, utakatifu ni wake Mola wangu mtukufu, utakatifu ni wake Mola wangu mtukufu. Kadhalika rawahu Muslim wa ashabu sunan. Hadithi hii inapokelewa na mpokeaji wa hadithi ambaye ni mashuhuri sana Muslim, pia na ashabu sunan, watu wenye vitabu vinaitwa as-sunan ambao wanajulikana sana mashuhuri. Wa amma lafdhu subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, na hapa nataka niweke wazi kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya watu utawasikia wanapokuwa katika tendo la kurukuu katika swala, utamsikia mtu anasoma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, akizidisha au akiongeza neno wa bihamdihi. Neno wa bihamdihi ni ziada ambayo inawekwa katika maneno haya au neno hili katika tendo la kurukuu. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu yangu Muislamu, mwalimu anatuambia ambaye ni Said Sabiq anatuambia faqad jaa min iddati turuqin kulliha dhaifa, neno hili liliwekwa na likathibitishwa na likaletewa dalili katika njia nyingi tofauti, lakini njia hizi zilionekana au zikadhihirika au zikathibitishwa ya kwamba zilikuwa ni njia dhaifu, hazikuwa na nguvu katika upokeaji wa hadithi hizo ambazo zinasisitiza ya kwamba mtu azidishe au aongeze neno wa bihamdihi. Kwa hiyo moja kwa moja, kama nilivyotamka katika wiki iliyopita ya kwamba ni bora na ni vizuri na ni mimbabi ahsani wal afdali, na ni bora katika mlango mzuri tu mtu kushikamana na yale ambayo tuliyofunzwa na masahaba wengi na wapokeaji wengi wakasisitiza katika hilo, na hili tunalipata katika hadithi ya kwamba Hudhaifa na kadhalika Uqba ibn Amir wanathibitisha kwamba ni bora sana zaidi na ni vizuri sana zaidi mtu kusoma tu peke yake subhana rabbiyal azim, na hilo linakuwa limetosha, misdaqan liqaulihi ta'ala fasabbih bismi rabbikal azim, basi utamke jina la Mola wako ambaye ni mtukufu. Kwa hiyo qala Shawkani, walakin hadhihi turuq tataadadu, yani maneno haya ya kuongeza neno hili au upokeaji wa neno hili la ziada ni kwamba halikuwa na nguvu yoyote. Wakadhalika akasema ya kwamba wayasihu an yaktasira almusalli ala tasbih, ni vyema tu bora sana zaidi mtu atosheke na subhana rabbiyal azim. Kwa hiyo hapo ndugu yangu Muislam ni kwamba moja kwa moja tunakuwa tumemalizana au tumetosheka na matamshi ambayo kama mswaliji unayotamka ndiyo hayo katika tendo la rukuu, subhana rabbiyal azim mara ngapi? Mara tatu. Na katika faida tu ndugu yangu Muislam, ili uweze kufaidika zaidi, kuna hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya Ali radhiyallahu anhu, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu lake, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume rehma na amani ziwe juu lake, kana idha rakaa, alikuwa akirukuu, qala, alikuwa akisema Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu anta rabbi khasha'a sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Ni kwamba hadithi dua hii ambayo pia mtu anaomba kuisoma kwa upokezi wa Imamu Ali, ni dua ambayo anazungumzia Imamu Ali ya kwamba alikuwa akimsikia Bwana Mtume anaporukuu anasoma dua hii ambayo ni Allahumma laka raka'tu, e Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili yako nimerukuu, wa bika amantu, na ni kwako nimeamini, walaka aslamtu, na ni kwako nimejisalimisha, anta rabbi, wewe ndiye Mola wangu, khasha'a sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin, masikio yangu na macho yangu na ubongo bongo wangu na mifupa yangu na popote pale miguu yangu imefikia, vyote hivyo ni kwa ajili yako ewe Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, ni hadithi inapokelewa na al-Imam Ahmad wa Muslim wa Abu Daud wa ghairuhum. Yani tunapoona hawa vigogo katika wapokeaji wanapokea hadithi kama hii, bila shaka inakuwa ni hadithi pia sahih na hamna ubaya ndugu yangu Muislam katika sala za sunna, labda ukijaliwa Kuwa dua hii unaisoma kwa sababu katika usomaji wa dua unaihisi kwamba ina nguvu kadhaa, ina nguvu fulani. Kwa hiyo utakapomsikia mtu anaisoma hiyo pia kadhalika, tambua barabara na moja kwa moja kwamba hamna ubaya wote. Na Bibi Aisha kadhalika anapokea hadithi nyingine, na bado tunazungumzia katika mlango, katika sunna nambari 9, matamshi ambayo Muislamu anaomba kuyatamka anapokuwa katika tendo la kurukuu. Tunapokea hadithi ya pili ambayo ni ya mama yetu Bibi Aisha, radhi za Allah ziwe juu lake, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, alikuwa akinena au akitamka katika kurukuu kwake au katika tendo la kurukuu, kadhalika na katika tendo la kusujudu, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Alikuwa akitamka maneno hayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ni maneno pia kumtukuza Allah tabaraka wa taala, ambaye ni subuhun qudusun, yani subhanallah, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anasabihiwa sana kabisa na anatukuzwa sana kadhalika, yani rabbul malaikati waruh, yeye Allah Mola wa malaika na kadhalika waruh, ikiwa na maana ya kwamba Jibrili ambaye ndiye rais wa malaika anapewa jina la arruh, kama alivyotuambia tatanazzalu malaikatu waruh, yani malaika wanashuka pia na malaika Jibrili akiwa nao kama kiongozi. Na kumpa Jibrili sifa haswa katika malaika ni kuonesha utukufu aliokuwa nao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Muislam, yani subuhun quddus, yani alfasih minha dhammu alawwal وهما خبر للمبتدأ محذوف تقديره أنت، معناهما أنت منزه مطهر عن كل ما يليق بجلالك. Yani katika maana kadhalika ndugu yangu Muislam, unaposema subuhun qudusun ni kama unakuwa unamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba ametakaswa na ametukuzwa na hamna lolote lile ambalo linaweza likateremsha au likamthamanisha chini ya sifa na thamani aliyopewa au aliyojipa yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu Muislam, haya yote ni katika kuonesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa katika tendo la kurukuu au kusujudu, kwa sababu umepinda na kupinda kwako huku unamuinua au unamtukuza Allah tabaraka wa taala. Kadhalika unapokuwa umeweka kichwa chako chini, umejidhalilisha, umeweka kichwa chako mahala ambapo kuna uzuri wako wote na ni sehemu ambapo unapenda, lakini unaweka chini katika ardhi, mahala ambapo pako chini kabisa na kila mtu anapakanyaga, na ni sehemu ambapo pamedhalilishwa, lakini kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala unamwambia ya Allah, uzuri wangu huyu, kama gisa alivyosema katika hadithi ya Imam Ali, uzuri wako, macho yako, masikio yako, sijui mifupa yako, ubongo wako, popote pale, miguu yako, mikanyaga, vyote unavimwachia Allah na vyote ni vyake Allah tabaraka wa taala. Kadhalika katika dua hii na kadhalika tunaona ya kwamba ni dua zilizokuwa na nguvu sana mtu anapokuwa anazisoma katika kurukuu. Ndugu zangu Waislamu, tendo la kurukuu na tendo la kusujudu kama nilivyogusia katika siku zilizopita ni matendo ambayo yanaonesha kabisa udhalilifu wa mwanadamu na unyenyekevu wake mbele ya Mola wake tabaraka wa taala. Kwa hiyo unapokuwa katika watu wenye kuonesha haya mbele ya Allah, bila shaka utakuwa kadhalika mnyenyekevu mbele ya waja wake Allah tabaraka wa taala. Na mtu ambaye asiyemsujudia Allah subhanahu wa taala au asiyetenda tendo la kurukuu kwa ajili ya Allah, yani anakuwa ni mtu mgumu sana, anakuwa ni mtu mkorofi sana, kwa sababu hahisi utamu. Ikiwa kwamba wewe hautakuwa unahisi utamu wa kutenda tendo la kurukuu kwa ajili ya Allah, na haukuhisi tendo la kuweza kumsujudia Allah tabaraka wa taala, basi bila shaka wewe utakuwa katika wale ambao moja kwa moja watakuwa na jeuri na kiburi mbele ya waja wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo lazima tujitahidi sana ya kuwa tunapokuwa katika matendo ya kusujudu au katika matendo ya kurukuu, lazima tuyafanye huku nyoyo zetu ziko katika deep concentration ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na katika faida pia ndugu yangu Muislam, Tunaona subhanallah, katika hadithi ya Auf ibn Malik al-Ashja'i kadhalika anapokea kama hadithi ya tatu, anasema qumtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikiswali sala za usiku usiku mmoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, faqama faqaraa surat al-Baqara, basi Mtume akaanza kuisoma suratul Baqara, na bila shaka baada al-Fatiha kama tulivyosema, ila anqala, mpaka hapo aliposema fakana yaqulu fi ruku'ihi, mpaka katika rukuu zake Mtume akawa anasema subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati. Haya yote ndugu zangu Waislamu, yani subhana dhil jabaruti, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa za kiburi, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa za ukubwa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa za utukufu. Sifa zote ambazo ni sifa za juu ali kabisa zimwachie Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, usiwi na jeuri kwa sababu hiyo sio sifa yako, wala usiwi na kiburi kwa sababu hiyo sio sifa yako, wala usiwi na ukubwa kwa sababu sio sifa yako, na wala usiwi na ufalme wala hiyo sio sifa yako, wala usiwi na utukufu wa hali ya juu kwa sababu hiyo sio sifa yako. Sifa hizo zote ni zake Allah peke yake tabaraka wa taala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi alipokelea Auf ibn Malik, anasema anamsikia Bwana Mtume akisoma katika rukuu, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai. Ni hadithi zilizopokewa pia na masahaba. Watu hawa wapokeaji wa hadithi, ndugu yangu Muislamu, yani haya yote kadhalika ni katika kuonesha kwamba ni sifa zake Allah unapokuwa katika tendo hizo za kurukuu. Kadhalika mtu kama Muislam, ama sifa ya 10 tunaisoma, mwalimu anatuambia adhkaru raf'i min ar-ruku'i wal i'tidali. Kadhalika dhikri ambazo mtu anazozisoma anapokuwa ametoka katika tendo la kurukuu, pindi unapoinuka kutoka katika rukuu na lile tendo la kusimama barabara, hali ya kuwa umenyooka sawa sawa, yani hali ya kuwa umesimama. Anatuambia mwalimu, yustahabu lilmusalli imaman wa ma'muman au munfaridan an yaqula 'inda ar-raf'i min ar-ruku'. Papo unapotoka katika rukuu, papo unapotoka, unapoinuka kutoka katika tendo la kurukuu, unaombwa ikiwa wewe ni ma'mum au ikiwa wewe ni imamu au ikiwa wewe unaswali nyumbani peke yako, unaombwa kusema samia Allahu liman hamida. Fa idha stawa qa'iman, utakapokuwa umesimama barabara kutoka, umeinuka kutoka katika tendo la kurukuu, basi useme rabbana walakal hamdu. Yani haya ndiyo maneno tunaambiwa tusome. Unapoinuka kutoka katika tendo la kurukuu, umesimama barabara, katika kuinuka kwako unakuja unatamka ya maneno. Unapoanza tendo la kuinuka unatoka katika rukuu unatamka ya maneno samia Allahu liman hamida. Na utakapokuwa umesimama barabara, kabla haujateremka au kabla haujaporomoka kutenda tendo la kusujudu, hapa uliposimama kuinuka unatoka katika tendo la kurukuu, lazima useme rabbana walakal hamdu. Na haya ndiyo ambayo yaliyopokelewa. Na katika maana nyingine mtu akasema Allahumma rabbana walakal hamdu, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, hamdi zote ni zako ya Allah. Kwa hiyo hadithi au uthibitisho wa maneno haya au wa sentence kama hizi ambazo mtu anaombwa kusoma anapokuwa anatoka katika tendo la kurukuu huku akiinuka ili ateremke kusujudu, ni hadithi inapokelewa na Abu Huraira anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, ya kwamba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema Samia Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu ameshamsikia aliyemuhimidi. Hina yarfa'u sulbahu min arrakaa, anapokuwa natoka katika tendo la kurukuu kwa kinyoosha uti wa mgongo wake. Mtume alayhi salatu wassalam, haya ndiyo maneno akiyatamka. Thumma yaqulu, kisha anasema, wa huwa qaimun, huku akisimama barabara, rabbana walakal hamdu, ewe Mwenyezi Mungu na hamdi zote ni zako haswa. Rawahu al-Ahmad wa Sheikhani al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unaona kwamba haya ndiyo yaliyopokelewa kutoka kwa mpenzi wetu na mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akipokea hadithi hii Abu Huraira akituelekeza na akitufunza vipi alivyokuwa akimsikia Mtume akisoma na akitamka maneno haya kutoka katika tendo la kurukuu kwa kinuka na baada kuwa amesimama barabara. Haya ndiyo maneno Mtume alikuwa akitamka. Kadhalika tunaendelea ndugu yangu Muislam, ndugu Muislam, wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana walakal hamdu. Yani maneno haya ambayo imamu anayatamka, basi wewe kama maamum lazima, wewe ambaye uko nyuma ya imamu lazima utamke maneno yafuatayo: Allahumma rabbana walakal hamdu, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, hamdi zote ni zako haswa. Yara baadhi ulamai anna alma'muma la yaqul, baadhi wanavyoni wanaona au wana fikra wazo la kusema ya kwamba maamum anachoombwa haombwi kusema samia Allahu liman hamida. Yani mimi kama mfuasi wa imamu, imamu yuko mbele yangu, nina imamu mbele yangu ananiswalisha, mimi kama maamum siombwi kusema samia Allahu liman hamida. Haya ni mawazo na ni maoni ya baadhi ya wanavyoni ya kwamba maamum anachoombwa kusema ni rabbana walakal hamdu, Allahumma walakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu. Hayo ndio maneno ambayo maamum anaomba kusoma. Kwa hiyo mwalimu anatuambia bal idha sami'aha min al-imam yaqul Allahumma rabbana walakal hamdu lihadha alhadith. Kwa hiyo haya ndio ambayo unaombwa kutamka kama maamum. Kwa hiyo imamu mbele yako anasema samia Allahu liman hamida, na wewe unapoinuka sasa unasema Allahumma rabbana walakal hamd. Kwa hiyo katika hadithi hii ya Abu Huraira عند Ahmad wa ghairihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha qala al-imamu, katika hadithi nyingine imamu anaposema samia Allahu liman hamida, imamu anaposema samia Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana walakal hamdu fa inna man wafaqa qawlahu qawla al-imam qawla al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ni hadithi ambayo Abu Huraira kadhalika anamwambia, anatufunza ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafunza masahaba, atakaposema imamu samia Allahu liman hamida, basi nyinyi semeni Allahumma rabbana walakal hamdu. Maana yule ambaye maneno haya yatakutana sambamba, matamshi yake ya maneno haya yatakutana na matamshi ya malaika, bimaana anna almalaikata kadhalika yaquluna hadha dua. Tunafahamu ya kwamba malaika kadhalika wanatamka au wanasoma dua hii. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia yule ambaye matamshi yake ya haya maneno ambayo ni Allahumma rabbana walakal hamdu yatakutana na matamshi ya malaika kadhalika wanasema maneno hayo, basi moja kwa moja ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa aliyoyatanguliza katika madhambi yake. Yani ndugu yangu Muislam, ni katika hali ya kukupa fikra ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama sisi tunafuata gisi alivyowafunza maswahaba na tunasoma kama kutoka maswahaba na kadhalika. Tukumbuke hadithi ambayo tuliyofundishwa, anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, sallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama mlivyoniona mimi huku nikiswali. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kwa ufupi unaelewa ya kwamba hayo ndiyo maneno ambayo unaombwa kutamka unapokuwa uko unaswali nyuma ya imamu. Ama ikiwa unaswali peke yako, ikiwa kwamba unaswali peke yako, basi ni vyema na ni vizuri sana zaidi maneno haya au mistari miwili hii uitamke yote kwa pamoja. Bimaana utakapokuwa ukiinuka kutoka katika tendo la kurukuu unasema samia Allahu liman hamida. Katika huyo wakati umesimama barabara kabla ya kuteremka katika tendo la kurukuu, tendo la kusujudu, lazima pia kadhalika utamke rabbana Allahumma rabbana walakal hamd.
Tukote. Kwa hiyo subhanallah, nataka nikupe hadithi tu moja ambayo nitamalizia pointi hii ambayo ni ya muhimu sana, maneno ambayo nayatamka. Hadithi ambayo ni hadithi ya sahaba anaitwa Rifaa ibn Rafi'. Rifaa ibn Rafi' huyu anasema, kunna nusalli yawman waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa tunaswali nyuma ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma rafa'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'sahu min ar-rak'a, alipoinua bwana mtume kichwa chake kutoka katika tendo la kurukuu akasimama barabara, qala, akasema samia Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu tayari kishamsikia aliyemuhimidi. Qala rajulun waraahu, kuna mtu from nowhere aliyejitokeza yuko msikitini na swali nao. Rifaa anasema palitokea mtu tukiwa tunaswali humo humo ndani katika sala, alitamka maneno haya, Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Allahumma rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ewe Mola wetu, lakal hamdu, hamdi zote ni zako, shukrani zote ni zako, hamdan kathira, shukrani nyingi kabisa mno, tayyiban, zilizokuwa nzuri, mubarakan fihi, pia zilizobarikiwa ndani yake. Falamma sarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, tulipomaliza kuswali mtume alituelekea akasema, manil mutakallimu anifan, ni nani aliyetamka maneno hayo punde? Qala ar-rajulu, yule mtu akasema, ana ya Rasulullah, ni mimi ewe mtume wa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume akasema, laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwala. Akamwambia basi mtume akasema, ni wewe? Akasema ndiyo. Akasema haki, laqad ra'aytu, nimewaona malaika bid'an wa thalathina. Bid'an wa thalathina yani ni kuanzia kwenye namba 3 mpaka 10. Yani inawezekana ni malaika 33 au 34 au 35 au 6 7 8 9 10, yani bimaana 39 unateremka. Mtume alayhi salatu wassalam anamthibitishia sahaba huyu ya kwamba amewaona malaika 30 na yaktadiruna, malaika hawa 30 na wote wanakimbilia au wanajitahidi kuandika thawabu au thamani au uzito wa neno hilo ambalo uliolitamka. Nani kati yao atakayeliandika wa kwanza? Kwa sababu ni neno ambalo lina uzito mkubwa sana ndani yake, kiasi ambacho malaika wanashindwa mpaka wanaanza kucompete, yani competition, jinsi ya kuweza kuliandika haraka haraka ili umoja kati yao awe wa kwanza kuliandika na kulifikisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, kumbuka faida katika hadithi hii ni kwamba mtu huyu haya maneno hakuyafunzwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini ni ilham ambayo Allah kaiweka katika nafsi yake na katika moyo wake. Kumbe na wewe ndugu yangu Muislam, katika dua zako na katika ibada zako, mtakase Allah kama gisi nafsi yako inakuelekeza. Mtakase Allah tabaraka wa taala, mtukuze Allah, muhimidi Allah, muhallil Allah tabaraka wa taala. Huenda unaweza ukabahatika kwa rehema zake Allah, kwa ilhama atakayoteremsha Allah katika kifua chako, ukawa katika kama hawa ambao waliojaliwa kuwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan hadithi hii pia mtu maneno haya kadhalika mtu anaweza kuyatumia katika swala yake, hamna ubaya, na ni vyema sana zaidi tushikamane na ile ambayo tuliwafunza na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya basi, ndugu yangu Muislamu, mara nyingi sana utawakuta baadhi ya ndugu ambao akramahumullah, Allah wakirim kadhalika, wanapokuwa wametoka katika tendo la kurukuu wanafunga tena mikono kama jinsi tulivyosoma katika wiki iliyopita. Utasema wako katika rakaa ya kwanza. Yani i'lam rahimakallah, Allah kurehemu ndugu yangu Muislam, ya kwamba hamna ubaya wote ikiwa kwamba utafunga mikono au ukaiachilia imenyooka barabara, yani al-irsal, ukaituma chini, hamna ubaya wote.
Na kama utaifunga kabla ya kuteremka katika tendo la kusujudu, kadhalika hamna ubaya wote wala hamna madhara. Yote ni katika ile ambayo tuliyopewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama sunna ya 11, ndugu zangu Waislamu, ni sunna inaitwa kaifiyatul hawa ila sujud waraf'u minhu, au kaifiyatul hawi ila sujudi waraf'i minhu. Yani baada ya kuwa umeshasema Allahumma rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, au katosheka na hayo Allahumma rabbana walakal hamd, tendo la kufuatia ni mtu kuteremka au kuporomoka ukielekea katika tendo la kusujudu. Mwalimu anatuambia aina ya kuteremka katika tendo la kusujudu, kwa sababu kuna baadhi ya ndugu wanaposhuka au wanapoteremka ili wasujudu, tumeona kuna baadhi ya watu wanateremka aina tofauti. Aina ya kwanza, kuna baadhi ya ndugu wanateremka huku wakianzisha mafuti au magoti kabla mikono haijafika chini, na kuna baadhi ya watu wanapoteremka kusujudu wanateremka huku wakianzisha mikono yao kabla mafuti hayajafika chini, na kuna baadhi wanajaribu kusawazisha mikono yao kabla haijafika na miguu yao, yani mafuti yao, moja kwa moja vyote viwili vinafikia pamoja katika ardhi. Je, ni aina gani au ni lipi ambalo tunalipata katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwalimu anatuambia hapa akichukulia neno la Ibn al-Qayyim, anasema wa kana sallallahu alayhi wasallama yad'u rukbatayhi qabla yadayhi thumma yadayhi ba'dahuma thumma jabhatahu wa anfahu, hadha huwa as-sahih. Ibn al-Qayyim anasema, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, anasema na alikuwa mwalimu wetu na kiongozi wetu na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yad'u rukbatayhi, akiweka mafuti yake mawili kabla yadaihi, akiweka mafuti yake au magoti yake mawili kwenye ardhi kabla ya mikono yake. Thumma jabhatahu baada, thumma yadaihi, kisha baada ya kuweka mafuti yake kwenye ardhi, papo hapo anapita anateremsha mikono, na baada ya kuteremsha mikono anaweka sasa kichwa chake, na baada ya kuteremsha kichwa chake pia kadhalika pua lake linagusa ardhi. Idhan vitu utaratibu ni kwamba mtu anaanza magoti au mafuti, mafuti yakishafika chini sambamba, mikono yake kadhalika. Huyu ni upokezi wa Ibn al-Qayyim. Mikono yake baada ya hapo, kisha kichwa chake mahala pa kusujudia, kisha baada ya hapo pua lako lazima liguse ardhi. Ndugu Muislamu, utastaajabika kumuona mtu anasujudu pua lake bado liko juu katika position ya kusujudu. Katika tendo la kusujudu lazima vitu vinne vyote hivi viweze kwenda sambamba. Magoti yako yanaanza kugusa ardhi, kisha mikono yako inagusa ardhi baada ya hapo, kadhalika jabhatak, kichwa chako mahala pa kusujudia, wa baada dhalika anfuka, pua lako linagusa pia ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika hadithi ambayo inapokelewa na Wail ibn Hajar, qala, anasema Wail, raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimshuhudia au nilimuona bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sajada, anaposujudu. Alikuwa akisujudu vipi? Ewe Wail tuhadisi, anasema wadaa rukubataihi qabla yadayhi, alikuwa akiweka magoti yake kabla ya mikono yake. Wa idha nahadha, na anaposimama kutoka katika tendo la kusujudu, rafaa yadaihi, anainua mikono yake kabla rukbataihi, kabla ya miguu yake au mafuti yake. Walam yarau fi fi'lihi ma yukhalifu dhalik, wala sijamuona siku yoyote mtume akifanya hilo kinyume na hilo. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu yangu Muislam, Wa amma kayfiyatu ar-raf'i min as-sujudi hina al-qiyam ila ar-rak'ati ath-thaniya fahuwa 'ala al-khilaf. Yani maswala ya kusema kwamba mtu tunakubaliana sote na upokezi unathibitisha ya kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kutokana na hadithi ya Wail ibn Hajar na kadhalika mwalimu wetu Ibn al-Qayyim anatuhadithia kwamba Mtume alikuwa na ada akisujudu anaanza kwanza na nini? Na miguu yake ambayo ni mafuti yake, kadhalika baada ya hapo miguu yake, mikono yake inafuata, na baada ya hapo uso wake au sehemu ya kusujudia, na baada ya hapo pua lake linagusa ardhi. Huo ndio utaratibu unapokuwa umeteremka au unashuka unaporomoka kuweza kutenda tendo la kusujudu. Ama unapoinuka sasa unatoka katika tendo la kusujudu huku ukielekea katika raka ya pili, haikupokelewa kwa kweli, yani biithbatin sahihin, yani uthibitisho uliokuwa na nguvu ya kwamba Mtume alikuwa na aina. Palikuwepo ikhtilafu katika masahaba, na kama nilivyosema kutokana na hadithi ya Wail inathibitisha kwamba Mtume alikuwa akianza na mikono kisha magoti yake yanakuja baadaye au mafuta yake yanakuja baadaye. Kwa hali au nyingine, Allah naamini ya kwamba yani mambo ambayo itatokana na hali ambayo mtu anayo au nguvu ambazo mtu anazo, kwa sababu ninaamini pamoja na uzee au umri au labda udhaifu katika maunganisho ya miguu, mtu anaweza kuwa anaona labda ni vyema au ni vyepesi kwake kuweza kusujudu. Anapokuwa anashuka katika tendo la kusujudu, labda aanzishe mikono kabla miguu, na tunaona hali kama hii sana katika wazee, na ndio maana nilivyozungumza wiki iliyopita, kuna baadhi ya watu wanapokuwa wanaswali hali ya kuwa wanajisaidiza na viti, kwa sababu ni vigumu wao kuweza kuteremka katika sajda, na wale ambao wanajitahidi basi wanapata uzito sana kuweza kuteremka. Na ala ayati halin, na itakavyokuwa vyovyote, ndugu Muislam, kama Allah atakuwa amekujalia kuweza kuteremka kutokana na hadithi ambayo tunaambiwa na Ibn al-Qayyim au maelekezo ya Ibn al-Qayyim na hadithi ya Wail Ibn Hajar, ni kwamba utangulize kwanza mafuti yako, baada ya mafuti kadhalika mikono yako, na baada ya mikono kadhalika uso wako mahala pa kusujudia, na baada dhalika thibitisha na hakikisha pua lako linagusa ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama uwezo na nguvu na power unazo wa wewe kuweza kutenda hayo, falillahi alhamd, basi ashukuriwe Allah, utakuwa umefuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama hutoweza basi yani tenda ile ambayo Allah amekurahisishia, wa insha Allahu salatuka maqbulan biidhnillah, sala yako bila shaka itakubaliwa na Allah tabaraka wa taala. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo ambao aliyoujalia au aliyojalia nafsi hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, yani na ama insha Allah kwa siku ya leo, kwa sababu naamini haya ambayo tuko tunasoma ni katika faida, na kama nilivyokuwa nimesema tutakuwa tuko na darasa ambalo litakalofuata insha Allah katika hayati sujud, na bado tunazidi kuelekezana na tunazidi kukumbushana katika mlango wa sunanu as-sala, sunna za sala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kama kawaida na insha Allah nitakuomba radhi kwa siku ya leo, labda ninaamini darasa ni kama nimelijalia kuwa lifupi kwa muda wa dakika 40, lakini kama nilivyosema wiki iliyopita, ala la tanalanna alilma illa bisittatin, yani haki kweli mwalimu anatuambia hautopata elimu isipokuwa kwa mambo masita, na moja miongoni mwa mambo masita tulu zamani, ni muda mrefu, na kadhalika asabru, lazima uwe na subira. Kwa hiyo insha Allah bado tuko wote na bado tunazidi kuelekezana. Basi kwa machache ambayo niliyotamka kwa siku ya leo, namuomba Allah tabaraka wa taala atujali katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanayasikia maneno yake Allah na wanayasikia maneno yake ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wanajaribu kuyatekeleza katika hali iliyokuwa nzuri sana zaidi hata kulikoni jinsi walivyosikia au walivyoyasikia. Kwa hiyo nitatushika kwa hapa ndugu zangu Waislamu, na kwa mara nyingine nitakuombeni radhi insha Allah, labda kwa siku ya leo sintokuwa na nafasi ya kuweza kuwapeni ili muulize maulizo yenu, lakini kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tusaidizana insha Allah. Kama kuna lolote ambalo nitakuwa nimezungumza labda lilikuwa haliko wazi au halikueleweka vizuri, basi nitakuombeni insha Allah umwagizie ndugu yangu Sheikh Umar yani maulizo yenu, na Allah kituwezesha insha Allah katika darasa litakalokuja nitajaribu kuweza Kabla ya darasa nitazungumza naye niweze kuona kama kuna maulizo yoyote yaliyopatikana katika darasa hili la siku ya leo ambalo ni la dakika 40 peke yake, alafu insha Allah na nitajaribu kuweza kuyajibu maswala yenu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe sana ndugu yangu Muislam, nisikuchoshi sana, nikome kwa siku ya leo hapa nikimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao walioshikamana na wakafuata mafunzo yake na maelekezo yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, Allah kubarikini nyote na akujalieni kila la kheri katika usikilizaji wenu. Na pia ndugu zangu Waislamu, msisahau kuwa natuombea na tuwe tunakumbuka kuombeana ili Allah tabaraka wa taala atupe umri na umri huyu ni faida kwetu sote insha Allah. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.